E bwana, mambo vipi mwana Washa Data? Mimi ni Giant 255 kutokea Lokoma TV, na leo ndani ya Washa Data kuna jambo na kusogezea kwa ukaribu kabisa. Kama tunavyoelewa, kila inapofika tarehe 1 kama tamaduni au wabongo wengi sana tumeitumia hii siku ni sikukuu ya wajinga. Sijui kwako wewe ni sikukuu ya aina gani, ila tumejionea mambo mengi sana katika sikukuu hii. Hapo nyuma kuna utani utani wa design, lakini kwa kuwa tumeizoea tu kwamba ni sikukuu ya wajinga, unaweza ukamtania mpenzi, rafiki, mzazi, yeyote yule ambaye wewe unamchukulia ni mtu wako wa karibu au vyovyote vile unavyofikiria, ili ujumbe wako ufike kwamba leo ni sikukuu ya tarehe 1 mwezi wa 4 ambayo ni April Fool. Sasa bwana, kwa kuwa leo ni tarehe 1 mwezi wa 4 kama tulivyozoea ni April Fool, huko mtandaoni na maanisha Instagram kuna jambo limezuka. Bwana Dulla Makabila kaliamsha dude baada ya kuposti posti ambayo imeleta sintofahamu kwa Watanzania wengi kwa ujumla, hususan familia ya msanii wa maigizo Dude, lakini pia tasnia nzima ya filamu imepata mshangao baada ya kuona posti ile ambayo Dulla Makabila ameichapisha mapema mno asubuhi ya leo. Aliposti picha ya Dude alafu chini akaandika bonge moja la mcaption. Ameandika hivi: da Dude kakaangu, nimeumia sana, mbele yako nyuma yetu, akimalizia na vi-emoji vya machozi na mshumaa. Kama tunavyoelewa, ukiona mcaption kama huo lazima kichwa kikuume, ujiulize vipi ametangulia mbele za haki ama ni nini? Tukatulia kidogo, baada ya muda akapiga posti mwingine na caption yake ikawa ni kama hivi: ni kweli leo ni sikukuu ya wajinga, ila kaka yetu hatunaye. Kweli Mungu hachaguliwi siku ya kufanya kazi yake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuni. Kama kawaida, akamalizia na vi-emoji vya kutoa machozi design kama analia hivi. Watanzania hatunaga dogo, bando letu tumeliweka kwa ajili ya kutembelea mitandao ya kijamii, na ndivyo ilivyo tulivyowasha data tu tukaona makomenti ya wasanii. Sasa bwana Dude posti ile ikamfikia kama ilivyo kawaida, kukanusha jambo lile, akaamua kuposti na yeye na kusema bwana, mimi ni mzima, habari hizo sio za kweli. Ndani ya posti ya Dude wa Tanzania, baada ya kuwasha data, tukapita na comment ya Steve Nyerere. Comment ya Steve Nyerere ambayo ilionyeshwa kuchukizwa sana na tukio hilo ilisema hivi: huu sio utani, unatakiwa ukemee vikali sana tukio hili, umesababisha taharuki kubwa kwa familia yako na kwa jamii kwa ujumla. Hivi leo mtoto wako yuko shule na anaona kitu kama hichi, unafikiria itakuwaje? Huyo ni Steve Nyerere, ametoa kauli yake ya kiutu uzima mno kumwelekeza brother Dude, lakini pia Dude amwelekeze mdogo wake Dulla Makabila. Hii ni Washa Data kutoka Lokoma TV. Mimi ni Giant 255, cha kufanya ni kusubscribe, kushare, kulike na comment ili uwe mmoja kati ya sisi. Cha kusema ni bye bye.